Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Mnandi JR, Mnandi Junior hapa. Tunaenda kuzungumza masuala ya kandanda. Kubwa ambalo tunaenda kuliangazia ni kuhusiana na swala la Djigui Diarra, lakini vile vile namna ambavyo mashabiki wa Young Africans wameungana kumchangia adhabu ambayo inatakiwa milioni 4 aweze kulipa kunako bodi ya ligi. Mnandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunijalia pumzi, niko salama. Na leo ni Jumamosi, weekend nyingine tunaanza nayo ya kwenda kumaliza mwezi wa tatu kuingia kwenye mwezi wa nne hapo kwenye mbiringe mbiringe za NBC Premier League. Tuna mechi tafu sana hapo zimekaa mdomoni hapo. Kwa hiyo mwanangu, lete story ya Diarra, lete story ya mwamuzi ambaye kashushwa madaraja, lakini tuje na saa kamati ya masaa 70 na ngapi? 72 hapo.
72 bwana.
Kwangu mimi ni masaa 48.
Kwa nini bwana?
Yameshapita.
Au adhabu ya Djigui Diarra ndio inakuumiza bwana Mnandi JR?
Wapi? Hamna cha kamati ya masaa 72. Wewe kamati inakaa masaa yote nashindwa kutoa majibu. Kamati gani?
Tuanze na faini ya milioni 4 pamoja na kufungiwa michezo mitatu Djigui Diarra, lakini sambamba na mashabiki wao wa Young Africans kuungana kumchangia Djigui Diarra. Unaona hili jambo linakaaje bwana Mnandi Junior? Adhabu labda iliyotolewa na makosa ambayo ameyafanya yanaendana kweli na hiki ambacho kimeweza kutolewa dhidi yake?
Kamati imeona kwamba inaendana na ndio maana wametoa. Wameona hii kwamba ni adhabu inatosha kumpa Djigui Diarra mechi tatu asitumikie, lakini pia faini ya milioni 4. Wao wameona kwao kwa upande wao inatosha kabisa kwenda kumhukumu Djigui Diarra, lakini hii sio ameenda kumhukumu, hii ameenda kumpalilia kwenye lile eneo lake la utukutu uendelee, lakini sio kwenda kutoa adhabu ambayo inatosha kwake. Yaani wameenda kupalilia utukutu uendelee, aendelee kuufanya kwenye ligi yetu. Ndio kilichoenda kufanyika, sio kitu kingine chochote.
Kwa nini Mnandi Junior?
Huwezi kumpa adhabu ya mechi tatu na faini ya milioni 4 kwa makosa mawili. Wapi na wapi? Yaani tile kwenye lile kosa kubwa kabisa, faini milioni hizo 2. Lile ndio kosa kubwa ambaye hata hili la kumharasi ili uwanjani lilikuwa lina unafuu. Lakini kosa kubwa ni hili baada ya kutoka pale kufanya lile tukio. Lile itakuwa afungiwe mzunguko wa pili wote asionekane uwanjani, ndio ingekuwa sahihi. Yaani ingekuwa haina maneno, haina ziaka, haina kebei. Lakini mwamuzi sasa kwa aliohusika kwenye tukio hilo hilo, yeye kashushwa madaraja. Maana ngazi ya mkoa, sio championship, ngazi ya mkoa huo. Asionekane kabisa. Lakini Diarra mechi tatu anarudi tena uwanjani kuja kufanya matukio. Je, yule mwamuzi sikaonewa?
Manake unataka kuniambia kwa maamuzi naye amepigwa rungu manake zito.
Kapigwa lungu kupitia tukio hilo hilo la kutokutoa kadi. Hilo hilo, hakuna tukio lingine sio wameainisha pale kwenye barua yao.
Kwa nini mwamuzi asingesimamisha michezo labda kwa siku nyingine achukue hatua haraka za kutoa adhabu?
Mwamuzi hakutakiwa kusimamisha mchezo hata mmoja, kwa sababu kwenye ule mchezo alikuwa 100%. Sawa, yale mapungufu ya kutokutoa umeme ni mapungufu ya kawaida, tunaona ligi zote duniani, sio kwenye bara letu la Afrika na sio kwa hapa Tanzania, tunafuatilia. Tunaona waamuzi unakuta hawatoi umeme na hakuna adhabu ambayo wanaenda kupewa zaidi ya kupewa onyo. Yule atakuwa apewe onyo kwa sababu alikuwa tayari ameshaenda kutaka kumpa umeme. Maana alikuwa 100% kwenye majukumu yake. Sawa, kwenye lile tukio
Manake captain kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto, kitendo cha kumuomba
alienda kumzuia pale. Asitoe, na yeye ni binadamu. Kwa sababu kwenye matukio yote ingekuwa wanatoa kadi, wachezaji wangekuwa wanatoka hata na kadi 10 kila timu. Kama kila tukio mtu akifanya lafu anapewa kadi. Ndio maana kuna sehemu inatumika ubinadamu, anapewa onyo. Maana pale ile alitumika hisani, alipozamilia kweli kutaka kumpa umeme, lakini mwisho wa siku akakubali kutoa umeme. Lakini ukimwangalia ishara yake ilikuwa kutoa umeme. Maana mwamuzi alikuwa tayari anaenda kutumiza majukumu yake. Sasa unaendaje kumshusha madaraja? Kwa kosa gani kubwa alofanya la kumshusha madaraja? Huyu alotukana watu kapigwa faini tu ya milioni 2, huku tena milioni 2, mechi tatu. Lakini yule ambaye akataka kutoa kadi tu ati akashushwa madaraja, asichezeshe tena NBC Premier League. Je, ni sawa? Maana ni unyanyasaji, yani adhabu ya Diarra imehamia kwa mwamuzi. Ile adhabu itakuwa apewe Diarra ndio kapewa mwamuzi. Sasa wapi na wapi?
Kwa unaona kama Djigui Diarra hivi amependelewa ama ameonea huruma?
Ndio maana yake, yani kuumwa au tembo, lakini sindano anaenda kuchomwa nani? Digidigi, mnyama mdogo mdogo kabisa ndio anaenda kuchomwa sindano. Sasa ule ugonjwa wa tembo au wa digidigi? Sasa ule unaenda kumchoma sindano ambaye haumwi na afya yake ya kawaida, uone unaenda kumuongezea matatizo. Mtu haumwi afu unaenda kumchoma sindano, alafu mwenye ugonjwa unamwacha. Si ndio unaendelea kuongeza ugonjwa, uendelee kuzalisha kwa watu wengine. Ndio hicho walichokifanya kamati ya masaa.
Adhabu aliyopewa Djigui Diarra na adhabu ambayo alipewa Selemani Mwalimu, ukitizama kwa namna makosa ambayo yameweza kufanywa na wachezaji wote wawili, yupi ambaye amepata stahiki kulingana na makosa yake?
Mwalimu ndio kapewa adhabu stahiki. Mechi tatu, sawa, na faini milioni 1. Kwa Kwa sababu ya kumpiga kiwiko. Tukio la mara moja tulie tap, mechi hizo tatu na faini milioni 1 ili ajifunze kwenye michezo mingine asirudie. Sio huyu. Huyu manake kamfuata mwamuzi anataka mtie roba, lakini baada ya kutokumfikia mwamuzi kumtia roba, kamtia roba meneja wake. Bonge la roba mpaka ataka kumvunja shingo. Sasa lile roba angemtia yule mwamuzi ingekwaje? Sasa kwa kutaka sasa kuweka mambo yawe sawa na waamuzi wetu waendelee kulindwa na wachezaji uwanjani wasifanye haya matukio, piga lungu kumuondoa kabisa mechi zote asiwepo, kwa sababu tayari limebebwa na tukio lingine. Ndio hiyo unaambiwa gogo lililokauka linasukumwa na lile bichi lililoanguka, kote anaondoka kwa pamoja.
Lakini kamati ya bodi ya ligi inafuata kanuni ambazo zinawaelekeza kutoa adhabu. Labda wameangalia kulingana na kanuni zao zimewaelekeza hiki ambacho kimeweza kufanyika, ndio maana wamempa adhabu ya kutoa milioni 4 na kufungiwa michezo mitatu kwa pengine na kanuni ambazo zinaongoza.
Hakuna kanuni hapo, imetumika hisani, sio kanuni. Yaani hapo kuna kanuni iliyotumika hapo, imetumika hisani. Apunguziwe adhabu ili aendelee kutukana watu, apunguziwe adhabu ili aendelee kupiga waamuzi. Ndio kilichofanyika hicho, kwa sababu wana malengo mwaka huu bodi ya ligi waamuzi wote waishe, mwisho wa siku akashike wao vibendera na kifilimbi ya kati wataenda kushika wao. Ndio kitachoendelea, kwa sababu kila siku wanafungia waamuzi, kila siku wanafungia waamuzi. Haya, huyo umemshusha daraja, kuna waamuzi wengine mwapandisha daraja. Hiyo kozi wamesoma lini? Ndio wanaenda kuchukua vile vizee walivyoviweka kabatini, visha staff wanavirudisha, vinakuja kuchezesha. Nimekiona kizee kilichoshika kibendera mechi ya Simba na TRA, kizee kabisa kile, ndio vinarudishwa vile sasa hivi kwenye ligi yetu. Sasa vitaendana na kasi ya vijana. Kuna kina Libasse huko wanakimbia kilomita moja kwa dakika moja. Je, kizee kama kile kinawezana kuendana na kasi ya Libasse? Akajua kwamba Libasse hapa kafanya faulo. Eti au hapa mpira umetoka. Inawezekana asione akaona bado upo kwenye chaki, kumbe ulishatoka, mtu anarudisha ndani, watu wanafaidika, wanapata goli. Lawama zitakuwa nyingi msimu huu. Kwa wale waamuzi ambao wanaendelea kuwaleta sasa hivi kuendelea kuchezesha, lawama zitakuwa nyingi kwa sababu waamuzi hao mnawaona angalau washakula kozi wako vizuri, mnaendelea kuwashusha madaraja. Mnategemea nini? Alafu wanaofanya makosa wachezaji wanaosababisha wapo, wanapewa mechi tatu. Wewe unategemea nini kinachokutokea?
Na Djigui Diarra anachangiwa bwana na mashabiki wa Young Africans.
Lazima achangiwe. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wewe mlevi mwanao atakosa kuwa mlevi. Wakati wewe kila siku unalala kwenye vilabu. Wewe unakosa mwanao atalala wapi? Atalala barazani, naye atalala kilabuni huko. Wewe ukirudi saa 8 usiku na mwanao anarudi saa 9. Nani tunapishana muda wa kurudi? Wewe unatangulia, mwanao anarudi muda wa ziada. Na huwezi kumuuliza hapa mwanangu umetoka wapi? Na wewe baba umetoka wapi? Si umerudi sasa hivi? Nimekusikia unaongea. Wewe utamuuliza mwanao katoka wapi? Na wakati wewe mwenyewe umerudi muda huu. Kwa hiyo mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hivyo wanavyofanya ni muendelezo. Kafanya Ally Kamwe kachangiwa ili aendelee kutukana watu. Kafanya Diarra anachangiwa ili aendelee kuja kupiga waamuzi na kutukana watu. Ndio kinachoendelea hivi.
Wanasema ni tamaduni.
Si kile kizee kilichoanzisha maandamano mwaka jana, kilichoongoza maandamano kile, hatuchezi kile kizee kile. Na hicho hicho ndio kimesema jana pale pale kwenye hiyo kutoa namba hiyo ya kuchangiwa kwamba tukio alofanya Diarra yeye kwa upande wake hawezi kulizungumzia, inawezekana tamaduni za kwao. Kuna tamaduni gani za matusi? Kuna sehemu ina tamaduni ya matusi? Kama sio usanii, hakuna sehemu yenye tamaduni za matusi. Ule ni usanii na uhuni. Mnakaa pale kwenye bwawa yenu mnaongea vitu ambavyo vya kinafiki. Zungumzeni uhalisia. Umri wako wewe ni umri wa kuwafundisha vijana, na hasa sio watoto tu, mpaka wajukuu, kwa sababu ni umri umeenda. Lakini mwisho wa siku ameshindwa kuwafundisha wajukuu, atashindwa kuwafundisha hata watoto wake. Kama anakubali kusema kwamba zile ni tamaduni za kwao, Djigui Diarra, za kutukana watu. Kweli? Watu wanaamini kwamba wewe ni mzee uliotukuka na wanakuamini kwamba kwenye majambo yao yote wanakuweka wewe mstari wa mbele. Hasa kama mzee anaongea maneno kama yale, unategemea vijana wanafanya nini? Kwa hiyo kwenye hili tukio, hii kamati ya masaa 78 tunaiomba hiyo milioni 4 inayochangwa hiyo. Sawa? Nao wakatamkaa. Hii milioni 4 inayochangwa nao wakatamkaa.
Kamati ya masaa 72.
Isipokelewe. 78, 72 yashapita. Yale ni masaa 78. Kwa hiyo hii kamati ya masaa 78 tunawaomba hii pesa isipokelewe huko. Ikipokelewa sisi tunawakusanya nyinyi wote kamati ya masaa 78 na hawa wanaochanga wote, nyinyi ni watovu wa nidhamu kwenye ligi yetu. Nyinyi ndio mnasababisha matukio mengi ambayo yanashindwa kutimia kwa wakati kwa sababu yenu. Hata hawa waamuzi wanafanya vitu tofauti kwa sababu yenu. Tutajua kwamba nyinyi ndio kila kitu kama mnakubali kupokea hiyo milioni 4 inayochangwa na hawa wakata mkao.
Da. Kwa MNANDI Junior umeumia sana wewe.
Nimeumia sana. Yaani mtu kafanya tukio kubwa eti anachangiwa. Alafu wanakuambia kabisa msikomenti nyinyi watu wa Simba. Mna ligi yenu nyinyi. Kama mnataka matokeo yenu ya kiuni jifungieni kwenye gofu lenu. Mtukanane kwenye gofu lenu. Alafu mtuone kwamba sisi tutatoka nje tutajadili. Nyinyi mtukanane nyinyi, sisi natuhusu. Lakini mnatukana watu, mnatukana jamii. Sisi lazima tujadili. Hao waandishi wa habari waliotukanwa ni waandishi wa habari wa taifa hili. Na sisi wote tupo taifa hili.
Wale wanatukana wako taifa gani? Kenya au Uganda? Eti au Somalia? Sio Tanzania wale. Sasa unawatukana waandishi wa habari wa taifa hili. Alafu wewe umetoka nje ya taifa hili, umekuja hapa kufanya kazi, unakuja kutudhalilisha kwenye taifa letu. Alafu leo hii eti tunakuchangia. Tunaanzaje kukuchangia kwenye maovu? Alafu mwenyewe anasherekea kwenye maovu yake, watu wanakubali kuchanga, yeye anasherekea. Maanake huu ni sehemu ya kwenda kuharibu soka letu, kuonekana kwamba soka letu halina hekima na busara. Sasa kama hiyo kamati ya masaa 78 mkikubali kupokea hiyo milioni 4 ambayo inachangwa na hao wakata mkaa, sawa? Hawa wanyapombe chafu hawa, kama mnapokea hela yao, basi na nyinyi binafsi wote mtakuwa watovu wa nidhamu. Lakini hela mtaki kupokea. Kama kweli wao wana nia ya kuchanga, hii hela iongezeke, ongeza sifuri hapo. Sawa, ongeza sifuri, si milioni 4. Ukiongeza sifuri hapo inasoma ngapi? Bilioni 4. Bilioni 4 wachange, kama kweli wana hela ya kumchangia Diarra. Na sio kwenye hiyo tu, kama wanataka kuchanga kweli, basi wachange na hizi mechi pia zinazofuata, mechi zote tatu. Sikafungiwa mechi tatu, adhabu anazo mbili, faini milioni 4 na mechi tatu. Kwenye mechi tatu mashabiki wa nyuma mwiko ama vyamba mkumbe, msikanyage uwanjani ili muonyeshe mko pamoja naye Diarra. Lakini mkikanyaga uwanjani, manake mlichokifanya hakuna. Nguruwe siri, lakini mchuzi inazatika. Ule mchuzi wa nyama gani? Eti ya nyama gani? Ya ng'ombe au ya simbilisi? Si yule yule nguruwe. Manake nyinyi mnakuwa sisi mnatuchanganya, mnatuletea mind game kutetea maovu. Kwa tusiwaone uwanjani kwenye mechi tatu za Diarra zote. Kama kweli mnachanga hiyo hela, na uwanjani msikanyage. So mmetoa taarifa kuchanga hela. Uwanjani msikanyage, tusiwaone. Ndio tutaamini kwamba nyinyi mko pamoja na mtovu wa nidhamu.